Chamazi oye!
Oye!
Chamazi safi!
Safi!
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, leo hii nimerudi tena Chamazi. Tena nilikuja kufungua mashindano. Nadhani kwa ni mpira wa mguu ya vijana. Ilikuwa rede ya kata. Na leo tena nimekuja kwenye rede ya Chaurembo. Basi nadhani na kismati na vinasaba na Chamazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, yale masuala ulionipatia wewe kutulia. Stendi hapa tutaendelea kuisukuma manispaa, najua alikuwa kuna vitu alikuwa wameambiwa afanyie kazi na wazee TAMISEMI, lakini stendi sio hapa tu, hata Tuangoma tutapeleka stendi. Tuendelee kuombeana mchakato. Unajua mchakato uende vizuri. Lakini pia hospitali ya wetu ya wilaya iko hatua nzuri la kuidhinishwa michoro ile, tutaendelea kusukuma. Lakini pia ile jambo lako la polisi, kituo cha polisi Mbande, nadhani hatua tuliyoifikia ni nzuri. Pale kwa IGP kumalizia sio pagumu sana. Kwa hiyo nimeshauriana kwamba basi wiki ijayo hebu tukumbushe, tutakumbushana na RPC ya IGP tuone pale tunamaliziaje. Kwa hiyo haya masuala ya Chamazi ya kwangu pia, kwa sababu na mimi ni mwanachamazi. Kwa hiyo nitasimamia. Lakini mimi nitumie fursa hii, najua ni jioni, watu wamekuja kuburudika, kusema yafuatayo. Kwanza, Wanatemeke, tuendelee kupendana, tuendelee kushirikiana, muendelee kuwa na imani kwamba serikali yetu iko kazini chini ya jemedari mwanamke shupavu Samia Suluhu Hassan. Samia oye! Wakina mama tumshangilie Mheshimiwa Rais Samia oye! Tunaye mwanamama pale na anasukuma gurudumu la maendeleo, ustawi wa Tanzania vizuri, na nyinyi mashahidi. Hapa juzi ametoa fedha za ujenzi wa shule 157 za sekondari, vyumba vya madarasa, kumaliza kabisa tatizo la ukosefu wa madarasa, ili ikifika Januari wanafunzi wote, leo najua matokeo ya darasa saba yametoka, waliofaulu wote kwa mkupuo mmoja waweze kuingia kidato cha kwanza. Tupige makofi ya nguvu Mheshimiwa. Sasa Mheshimiwa mbunge wetu anafanya kazi kubwa, ukimwona akiwa jimboni anashirikiana na wananchi wake. Nimeona amejenga madarasa, anajenga vivuko, anakarabati barabara. Hebu jamani tumshangilie Mheshimiwa mbunge kwa mara nyingine tena. Ametupigia hapa simu, hakika kazi yake imetukuka na jinsi anavyojitoa kwa Wanambagala, sisi tunasema asante sana. Ni raha kuwa na viongozi wanaojali wananchi waliochagua. Huyo ni kiongozi bora na sio kiongozi mzigo. Lakini kwa mbunge kuja na hili la kuwakutanisha vijana wa kike, tena imekuja wakati mwafaka. Tangia mwaka huu mama ashike urais, jamani, wanawake tunang'aa kweli kweli. Twiga Stars imeshinda, Taifa Stars bado tunawasubiri. Yaani haya mambo ni changamoto, ndio mtaona moto wetu mwaka huu. Lakini Chaurembo naye akaona sibaki nyuma kwenye haya masuala ya watoto wa kike, naye kaleta Red Cup kwa ajili ya vijana wa kike. Sasa rai yangu, michezo ni sehemu ya kutusaidia sisi kuondokana na vitabia vile vingine ambavyo sio vizuri. Ukiingia kwenye michezo, ule muda pengine ungeutumia kwenye vitabia hatarishi unaokwepa. Kwa hiyo wazazi na jamii tuhamasishe vijana wetu washiriki nini? Michezo. Kwa sababu kushiriki michezo anatumia muda wake vizuri, anaepukana na vishawishi, anajenga mwili wake. Lakini pia sisi tunafahamu mwili ukichangamka kwenye michezo, mambo mengine huko yanalalala. Akifika nyumbani anawaza kupumzika, anawaza kujiandaa kama ni shule ama shughuli nyingine ambayo ataifanya siku inayopita. Kwa hiyo kuna vingi ambavyo tunavikwepa kwa kuwashirikisha kikamilifu vijana katika masuala kama haya ya kimichezo. Lakini lingine ambalo linatokana na michezo, tunajenga mahusiano. Uongo uongo? Leo hii kuna vijana wametoka Kiburugwa. Kiburugwa oye! Kiburugwa safi! Piga kelele kwa Kiburugwa yake. Hapo upendeleo kwa sababu mheshimiwa diwani naye mwanamama hapa tupo naye jamani. Tumpigie naye makofi. Na ni diwani wa kata.
Diwani wa kata kagombea, kapambana, kapata hiyo nafasi. Kwa hiyo nikasema na mimi nisingeongea hapo kibunge, nilikuwa sijakutendea haki. Sasa michezo inatusaidia kujenga mahusiano, na mahusiano tukiyajenga tunaleta amani. Ni nadra mtu kugombana na mtu ambaye unamfahamu, kweli si kweli? Kama kuna tafrani, jamani, tunajuana sisi ndugu, tukae kindugu tumalizane haya masuala. Na mimi napenda kuona haya masuala ya michezo iwe ni kiungo cha kutunganisha